Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Ni Jumanne, Aprili 26 mwaka huu wa 2022. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amekutana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Russia Sergei Lavrov mjini Moscow, ambako amekuwa akishinikiza kumalizwa kwa vita vya Ukraine. WHO imesema mgonjwa wa pili wa Ebola amefariki kaskazini magharibi mwa DRC. Leo katika afya tunaangazia wagonjwa wengi ambao waliugua COVID-19 bado hawajapata nafuu kikamilifu mwaka mmoja baadaye. Naam, tunaanza na taarifa zetu kwamba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amekutana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Russia Sergei Lavrov mjini Moscow, ambako amekuwa akishinikiza kumalizwa kwa vita vya Ukraine kwa njia ya kidiplomasia. Mazungumzo pia yaliangazia msaada wa kibinadamu kwa mji wa bandari ulioharibiwa wa Mariupol. Guterres pia anatarajiwa kukutana na Rais wa Russia Vladimir Putin baadaye hivi leo. Nampisha mwenzangu Khadija Riami apate kutuarifu.
Situation in Ukraine.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitisha kwa mapigano nchini Ukraine siku ya Jumanne katika mkutano wake na Waziri wa Mambo ya Nje wa Russia Sergei Lavrov. Guterres anaitembelea Moscow na kisha kusafiri hadi mji mkuu wa Ukraine Kyiv wiki hii.
I know that we have today in
Ninajua kuwa leo tunakabiliwa na hali ngumu huko Ukraine. Tuna tafsiri tofauti ya juu ya kile kinachoendelea nchini Ukraine, lakini hiyo haizuii uwezekano wa kuwa na mazungumzo ya kina juu ya namna tunavyoweza kufanya ili kupunguza mateso kwa watu. Kwa upande mwingine, tuna nia kubwa ya kutafuta njia za kuunda mazingira ya mazungumzo yenye ufanisi, kuweka mazingira ya kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo, kuunda mazingira ya suluhu na kuleta amani.
for effective dialogue, create the conditions for a ceasefire as soon as possible, create the conditions for a peaceful solution.
Waziri wa Mambo ya Nje wa Russia Sergei Lavrov alidai Russia imethamini nia ya Umoja wa Mataifa kufanya mazungumzo na Moscow katika wakati huu mgumu. Mwanadiplomasia huyo wa Russia alibainisha jinsi Umoja wa Mataifa unavyofikiria kutatua mzozo huo.
Мы оценили ваше желание в эти
Kwa hakika tunashukuru hamu yako ya kuwa na duru nyingine ya mazungumzo katika wakati huu mgumu, kwamba ulianza kufikiria jinsi Umoja wa Mataifa utakavyoendelea na namna ushirikiano wa pande zote utafikiwa. Lazima niseme hili halikuheshimiwa na mataifa ya Magharibi kwa miaka mingi iliyopita. Magharibi ilitumia mbinu kuunda na kudumisha utaratibu wa ulimwengu wa upande mmoja.
сожалению, взял курс на создание и увековечение однополярного мира.
Huku majeshi ya Russia yakiwa yamelazimika kurudi kutoka Kyiv na sasa yakijaribu kusonga mbele tena mashariki mwa Ukraine, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliwakaribisha maafisa kutoka zaidi ya nchi 40 huko Ramstein, Ujerumani, makao makuu ya shirika la anga la Marekani barani Ulaya.
Since Russia's invasion on February 24th,
Tangu uvamizi wa Russia Februari 24, washirika wetu zaidi ya 30 na washirika kutoka kote ulimwenguni wameungana na Marekani kuharakisha misaada kwa Ukraine. Kwa pamoja tumeahidi misaada ya zaidi ya dola bilioni 5, vifaa vya kusaidia ulinzi wa Ukraine ambavyo vinajumuisha takriban dola bilioni 3.7 ambazo Rais Biden amejitolea kuisaidia Ukraine tangu uvamizi wa Russia uanze.
Austin alisema mkutano huo unaakisi ulimwengu wenye msisimko kusaidia tangu uvamizi wa Russia, huku zaidi ya washirika 30 wakiungana na Marekani kutuma misaada ya usalama kwa Ukraine na zaidi ya dola bilioni 5 za vifaa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mgonjwa wa pili wa Ebola amefariki kaskazini magharibi mwa DRC, shirika la afya duniani WHO limesema leo, wakati kuna mlipuko mpya wa ugonjwa huo uliosababisha vifo. Vipimo vilivyochukuliwa na vinaonyesha maambukizo yalithibitishwa wiki iliyopita katika mji wa Mbandaka yalikuwa mapya, yalienea kutoka kwa mnyama na hayahusiani na mlipuko wa zamani, taasisi ya utafiti ya tiba imesema. Kifo cha pili kilikuwa cha mwanamke mwenye umri wa miaka 25 ambaye alikuwa shemeji ya mtu aliyekumbwa na kisa cha kwanza. WHO imesema hayo kupitia mtandao wa Twitter na kuongeza kuwa alianza kupata dalili za maambukizo siku 12 awali. Mtu wa kwanza alianza kuonyesha dalili Aprili 5, lakini hakutafuta matibabu kwa zaidi ya wiki moja na alikufa katika kituo cha tiba ya Ebola Aprili 21.
Na wachumi nchini Tanzania wanatoa rai kwa mataifa ya Africa kuweka mikakati madhubuti kukabiliana na upungufu wa chakula, mfumuko wa bei na kushusha ukuaji wa uchumi na pato la taifa ambavyo vimeathiriwa na mlipuko wa COVID-19 na vita vya Ukraine. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii na yuko tayari kabisa kutueleza.
Kutokana na vita hiyo ambayo imeendelea kutatiza soko la chakula, nishati na fedha ambazo tayari zimebanwa, ni wazi mambo huenda yakazidi kuwa magumu katika siku za usoni, kama Walter Nguma, mchambuzi wa uchumi, anavyoeleza.
Kwa miaka hii minne dunia haijawa na utulivu wa kutosha katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu tumetoka kwenye COVID-19 na bado mpaka ipo mpaka hivi sasa, na sasa tukaja tukaingia tena katika hili swala la vita ya Ukraine pamoja na Urusi. Sasa vita ya Ukraine na Urusi ndio imekuja kuleta tena muonekano, picha ya tofauti na kubwa zaidi ambayo inapelekea athari kubwa katika maeneo hayo tuliyoyataja, tukizungumzia maeneo ya chakula, masuala ya mafuta, na pamoja kwenye masuala ya kifedha. Yaani ni kama sasa hivi ukijaribu kwa challenge kidogo
Walter anasema kuwa bado mataifa ya Africa yana kazi kubwa ya kufanya kuhami uchumi wa mataifa yao, ikiwemo kuhakikisha uzalishaji wa ndani unaongezeka, hasa kwa bidhaa mbadala ambazo zinaingizwa kutoka nje ya mataifa hayo.
ni kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tunaitumia rasilimali ardhi katika kuweza kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula cha kutosha. Ukiangalia mfano mzuri, kwa mfano Tanzania, walikuwa ni wazalishaji wazuri wa hii tuna unga wa ngano, walikuwa wanazalisha. Ukienda kule upande wa kaskazini kama kule Arusha walikuwa wanazalisha, lakini hivi sasa hawazalishi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba maeneo mengi, na yapo maeneo mengi tafiti zimefanyika, wanaweza wakazalisha ngano. Kwa hiyo tuone kwamba ni namna gani ya kuweza kutumia rasilimali ardhi katika kuweza kuhakikisha kwamba tunazalisha vya kutosha vyakula, na hivyo kuweza pia kuwa na akiba ya vyakula.
Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD mara kadhaa umekuwa ukisisitiza umuhimu wa kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kuweza kuongeza uzalishaji kutokana na mchango wao katika kuzalisha chakula duniani, kazi ambayo katika wakati huu ina nafasi kubwa ya kuepusha dunia na upungufu wa chakula.
Hawa wakulima wanazalisha angalau takriban theluthi moja ya chakula chote duniani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba umuhimu wao katika kuzalisha chakula duniani ni mkubwa sana. Na mind you, hawa wakulima wadogo wadogo ekari zao si nyingi sana. Ekari zao ni 1 mpaka 2. Mkulima ambaye ana ekari nyingi sana amezidi 2, 2.5. Kwa hiyo anaweza kufanya hayo yote akaproduce theluthi moja ya chakula chote duniani.
Nchini Tanzania, serikali imeeleza baadhi ya hatua za kukabili upandaji wa bei za bidhaa ambao umeshuhudiwa kwa sehemu kubwa. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba hivi karibuni alitangaza kusudio la kupunguza kodi na tozo katika baadhi ya bidhaa kama mafuta ya petroli na dizeli ili kusaidia kupunguza mfumuko wa bei, pamoja na kushirikiana na wadau wa maendeleo ikiwemo Benki ya Dunia kusaidia baadhi ya sekta.
Hivyo tutahitaji kufidia makusanyo hayo kwa kutumia vyanzo vingine vikiwemo hivi ambavyo tumeendelea na mijadala ya aina hii. Na hii ni kwa pande zote za muungano, na tunaamini kwamba hiyo italeta manufaa makubwa ya kufufua uchumi ili tuweze kusonga mbele.
Hata hivyo, wachambuzi wa uchumi wanaeleza kuwa hali hii ni somo kwa Africa, hasa juu ya umuhimu wa kutumia majukwaa yao kama la makubaliano ya eneo huru la biashara na soko la pamoja AfCFTA ili kuchochea biashara miongoni mwao na hivyo kupunguza utegemezi kutoka nje ya Africa. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, takriban nusu ya idadi ya watu duniani wako hatarini kuambukizwa ugonjwa wa malaria. Shirika la Afya Duniani linakusudia kutokomeza malaria kufikia mwaka 2030, hii ikiwa ni mojawapo ya malengo makuu ya Umoja wa Mataifa nambari 3. Mwandishi wetu Amina Chombo anaripoti kuhusu juhudi na changamoto za kupambana na ugonjwa wa malaria hasa vijijini.
Kwa mwongo mmoja, Kenya imefanikiwa kupunguza mzigo wa ugonjwa wa malaria kwa 50%.
Viwango vya walio hatarini kuambukizwa vikipungua kutoka asilimia 11 mwaka 2011 hadi asilimia 6 mwaka 2020. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya Kenya, kati ya mwezi Mei na Disemba mwaka 2021, jumla ya neti milioni 16 zilisambazwa katika majimbo 27 ambayo huripoti maambukizi ya juu ya malaria. Neti hizo zikiwalenga takriban watu milioni 25 wakiwemo wanaume, wanawake, wale wajawazito na watoto. Jimbo la Kilifi, pwani ya Kenya, ni moja ya maeneo yaliyo na mzigo wa kutibu malaria. Viwango vya maambukizi vimeshuka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 5. Ingawa hivyo, wanawake katika kijiji cha Rabai wanajitolea kulinda jamii zao dhidi ya malaria. Sylvia Chirindo, mama wa watoto watatu, ni miongoni mwa wanaotumia neti.
Mara ya kwanza nilienda clinic. Nilipofika clinic wakanipima, wakachukua vipimo, alafu kuna dawa nilipewa, alafu kuna net pia nilipewa. Hasa wakati nilipopewa net, kufika nyumbani waambiwa ukipewa net lazima uiweke kwa 24 hours kwenye kivuli, na nilipofika huko sasa nikaiweka kwa 24 hours, alafu baada ya hapo sasa nikaiweka. Sasa kutoka hapo mpaka sasa nalala ndani ya net.
Mbali na utumizi wa neti, Wizara ya Afya hapa inatumia mbinu ya kunyunyizia dawa kuua mbu ndani ya majumba ya wakazi. Penina Mueni, afisa wa afya nyanjani, anasema bado kuna changamoto ya kutumia neti miongoni mwa wanakijiji na wanaendelea kuhamasisha jamii kuzingatia maagizo ya idara za afya.
Kiingia kule nyanjani tunapata neti walisifunga, wengi ni wale wa kutumia kuni. Sasa ikiingia moshi kidogo wanaweka chini. Wengine wananiambia mama, utatusamee leo, hizi neti saleta kunguni. Sasa tunawaambia simu nuenda wasa kunguni, sema wametibu kunguni simeshinda. Sasa wanasema wakikaa bila neti kunguni simepungua ndani ya nyumba.
Wagonjwa pia wanaokosa kumaliza dozi ya malaria wamo hatarini katika kukabiliana na ugonjwa huo, jambo lililozungumziwa sana katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani. Maria Mulwa ni afisa anayesimamia kitengo cha malaria, HIV na TB katika jimbo la Kilifi.
Mama akishikwa na malaria akiwa mjamzito, kuna uwezekano yeye kupoteza mimba, kuna uwezekano yeye kujifungua mapema. So ina muhimu yeye kuanza kliniki mapema. Na la tatu na ya mwisho ni tunapokuwa na malaria, ukiandikiwa dawa za malaria, tunajua dawa za malaria ni gani? Dawa za malaria zinaitwa AL. So unapopatiwa dawa za malaria, hakikisha ile dose umeimaliza.
Hata hivyo, kuna lalama ya ukosefu wa vifaa vya kupima malaria. Wamiliki wa zahanati za kibinafsi wanashutumiwa kutumia mwanya huu kutoza ada ya juu kupima malaria. Hatua hiyo inaogopesha wagonjwa kutafuta matibabu. Waziri wa masuala ya afya jimbo la Kilifi, Charles Dadu, anasisitiza umuhimu wa kuendelea kuhamasisha jamii kushiriki vita dhidi ya malaria.
Tumeangalia mchango wa mziki, mchango wa mashairi, mchango wa lugha za nyumbani na pia tusisahau media houses zetu ambazo pia zimeangalia kwa undani kwamba katika programu zao wataweza kutarget zile ambazo zinahusiana na mambo ya afya.
Ingawa viwango vya maambukizi ya ugonjwa wa malaria vinaripotiwa kupungua katika mataifa mengi barani Africa, juhudi mbalimbali na hasa mbinu za kisasa zinahitajika kubuniwa ili kutokomeza ugonjwa huo katika bara hilo la Africa. Amina Chombo, VOA, Rabai, Kilifi.
Naam, Iran jana imeitisha mkutano mpya haraka iwezekanavyo katika mazungumzo ambayo yamefanyika Vienna yenye lengo la kurejesha makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015 na mataifa makubwa. Iran imekuwa ikijihusisha na mashauriano na Uingereza, China, Ufaransa, Ujerumani na Russia moja kwa moja na Marekani katika mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kwa lengo la kufufua kile kinachoitwa Comprehensive Plan of Action JCPOA.
می‌توان گفتش که اگر به سطح سیاسی درجه یک ارتقا پیدا کنه، می‌توان انتظار داشت که به سرعت شاهد پیشرفت‌هایی باشیم در حوزه‌های مختلف مورد گفتگو در
Mazungumzo yalikuwa ya kuangalia mbele na mafanikio kupatikana. Mifumo iliyotangulia ilijadiliwa kikamilifu. Mazungumzo yalikuwa magumu. Inaweza kusema kwamba ikiwa mazungumzo yatapandishwa kwa daraja hadi ngazi ya juu ya kisiasa, tunaweza kutaraji maendeleo ya haraka katika maeneo mbalimbali yaliyojadiliwa katika mazungumzo hayo.
چارچوب این مذاکرات.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako. Usisahau leo ni siku ya Jumanne na Hadija Riami atatuletea habari za afya kutoka studio zetu. Matangazo haya yapo live kupitia mtandao wetu na vile vile kwenye YouTube na Facebook.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baada ya kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Na sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba watumiaji wa mitandao ya kijamii na wachambuzi wa mambo wanashangazwa jinsi mtendaji mkuu wa Tesla Elon Musk atakavyoongoza mtandao wa Twitter baada ya makubaliano ya Jumatatu kununua mtandao wa kijamii kwa takriban dola bilioni 44. Musk, tajiri mkubwa duniani anayetambuliwa kuwa mtu anayejieleza kwa uhuru, alisema alitaka kununua na kubinafsisha Twitter kwa sababu aliamini kuwa haikuwa ikitimiza uwezo wake kama jukwaa huru la kujieleza.
He actually silenced some of his critics when it comes to people talking about Tesla.
Kwa kweli aliwanyamazisha wakosoaji wake linapokuja swala la watu kuzungumzia juu ya Tesla.
And he somebody, attack a specific item. So it's going to be that's going to be the tough point for him.
Hawezi kuvumilia wakati mtu unajua anashambulia bidhaa fulani.
Say that it's going to be free speech. Free speech for you is hate speech for somebody else.
Kwa hiyo itakuwa hatua ngumu kwake kusema kwamba kutakuwa na uhuru wa kujieleza.
Free speech for you is a violation for the law.
Uhuru wa kusema kwako ni usemi wa chuki kwa mtu mwingine.
Say that it's going to be free speech. Free speech for you is hate speech for somebody else.
Uhuru wa kujieleza kwako, unajua, unaweza kuwa ni ukiukaji wa sheria na sera za nchi hii.
Free speech for you is a violation for the
Have a concern just based on his past behavior. And again,
Nina wasiwasi kulingana na tabia yake ya zamani. Simjui mtu huyu kibinafsi, lakini kwa kuzingatia tabia yake ya hadharani hapo awali kwamba dhana yake ya uhuru wa kuzungumza ni dhana ndogo sana kwa watu ambao wako tayari katika nafasi za madaraka na hawana wasiwasi mkubwa au kwa kweli hata uelewa mkubwa kwa watu ambao mara kwa mara wananyimwa uhuru huo.
Musk pia ni mtendaji wa roketi SpaceX na ni mtumiaji mahiri wa Twitter akiwa na zaidi ya wafuasi milioni 83. Mapema Jumatatu alitweet, natumai hata wakosoaji wangu wakubwa watasaidia kwenye Twitter kwa sababu hiyo ndio maana ya uhuru wa kujieleza. Twitter ilifunga akaunti ya Trump baada ya bunge la Marekani kuvamiwa Januari 6 mwaka 2021 ikitaja hatari ya kutokea vurugu. Unatazama Duniani Leo kutoka Washington DC, na sasa nimkaribishe Kenneth Bwire kutuletea mengineyo Duniani Leo.
Wapiganaji wa Tigray wametangaza kujiondoa kabisa kutoka jimbo la Afar nchini Ethiopia. Msemaji wa wapiganaji hao Getachew ameambia shirika la habari la Reuters kwamba ana matumaini kwamba hatua yao itaruhusu msaada wa chakula ambao unahitaji sana kuingia Tigray kwa wingi. Mkuu wa polisi wa Afar Ahmed Harif amesema kwamba wapiganaji hao wameondoka mji wa Abala lakini bado wapo katika wilaya tatu za eneo hilo. Amesema kwamba wapiganaji hao wanadhibiti barabara kuu kati ya Abala na mji mkuu wa Tigray wa Mekele, akiongezea kwamba anaendelea kuzungumza na maafisa wa serikali katika sehemu hiyo pamoja na wapiganaji wanaompatia taarifa zaidi. Rais wa Africa Kusini Cyril Ramaphosa amehutubia mabunge yote ya nchi hiyo kuhusu mafuriko yaliyotokea katika jimbo la KwaZulu Natal. Ramaphosa amezungumzia hatua ambazo zimechukuliwa na serikali yake kusaidia watu kufuatia mafuriko hayo pamoja na ufadhili zaidi baada ya kutangaza mafuriko hayo kuwa janga la kitaifa. Kuna sehemu nyingi zilizoathiriwa na mafuriko hayo ambazo hazijapata msaada kutoka kwa serikali. Rais Ramaphosa amesema kwamba zaidi ya dola milioni 63 zimetengewa kwa ajili ya msaada kufuatia mafuriko hayo na kwamba msaada zaidi wa kifedha utatolewa kupitia mchakato wa bunge. Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na ajali ya boti lililozama katika pwani ya Tunisia iliyokuwa imewabeba wahamiaji imeongezeka na kufikia watu 20. Ajali hiyo ni ya hivi punde ya wahamiaji katika pwani ya Tunisia.
Jeshi la ulinzi wa pwani ya Tunisia limesema kwamba limepata miili ya watu watatu na kuongeza idadi ya vifo. Miili 17 ilipatikana mnamo wikendi. Boti lenye wahamiaji 120 kutoka Africa lilizama likiwa safarini kuelekea Italy kutoka mji wa Sfax, Tunisia. Na kiongozi wa kundi linalopigania kujitenga nchini Nigeria la Biafra amewasilisha rufaa katika mahakama kuu ya serikali akitaka uamuzi wa mahakama uliotolewa mapema mwezi huu kwamba kesi zote zinazohusu ugaidi zisikilizwe kisiri ubatilishwe. Rufaa iliyowasilishwa na Nnamdi Kanu inasema kwamba uamuzi wa mahakama unavunja katiba ya Nigeria na sheria zilizopo na hivyo unastahili kubatilishwa. Mnamo Aprili tarehe 8, jaji wa mahakama kuu John Terhemba aliamuru kwamba kesi za ugaidi zinastahili kusikilizwa bila kuonyeshwa na vyombo vya habari ili kulinda usalama wa wahusika wote katika kesi hizo.
Ni siku ya Jumanne na katika dawati la afya tunaangazia wagonjwa wengi ambao waliugua COVID-19 bado hawajapata nafuu kikamilifu mwaka mmoja baadaye, kwa mujibu wa utafiti mpya kwa watu ambao walikuwa wamelazwa hospitalini. Wanasayansi wanasema kuna haja ya haraka kutoa msaada zaidi kwa wagonjwa kwa wale ambapo hakuna matibabu maalum yaliyopo. Hadija Riami amefuatilia taarifa hii na hapa anatuarifu.
Natalie McDermott alikuwa amezoea kukimbia maili kadhaa karibu na nyumbani kwake mjini London. Hivi sasa McDermott, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika chuo cha King's London, hawezi hata kutembea zaidi ya mita chache bila kuwa na magongo. Ni miaka miwili tangu alipopata COVID-19, lakini bado hajapata nafuu.
My feet, so it feels a bit like you're walking along a pebble beach.
Napata maumivu ya neva kwenye nyayo za miguu yangu. Uko nyumbani, lakini ni kama unatembea kwenye fukwe juu ya kokoto. Lakini hilo sio tena swala hivi sasa. Swala kuu ni kwamba kumetokea aina fulani ya tatizo kwenye uti wangu wa mgongo. Kwa kweli najitahidi sana kutembea. Nimefikia sehemu ambapo siwezi hata kunyanyua mguu wangu.
Kabla ya kupata COVID-19, McDermott alifurahia likizo zake akienda kukimbia kwenye theluji na alikuwa anapanga kuwachukua wapwa zake kwenye likizo kuwafundisha jinsi ya kucheza mchezo huo wa kuteleza kwenye theluji. Hivi sasa McDermott anatakiwa atumie baiskeli maalum kama inamlazimu kutembea mwendo mrefu kwa siku.
Certainly there are days that have been really difficult
Kuna siku ambazo maumivu ni mabaya sana. Siwezi kutoka kwenye sofa kwa sababu najaribu kufanya vitu vidogo, siwezi hata kufanya kitu kidogo pia. Siwezi kuwa makini.
to do the slightest thing. I couldn't concentrate.
Kati ya watu milioni 1.7 nchini Uingereza wanaishi na COVID kwa muda mrefu sasa, kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na jarida la afya la Lancet Respiratory Diseases. Uligundua kuwa wanawake walio katika hali hiyo ni asilimia 32 na si kama wanaume kuwa wanaweza kupata nafuu katika kipindi cha mwaka mmoja. Wagonjwa ambao walilazwa hospitali na kuwekewa mashine ya kupumulia walikuwa 58 na si rahisi kupata nafuu ya moja kwa moja na kuwa na afya njema ndani ya mwaka mmoja ukilinganisha na wagonjwa ambao hawajatibiwa kwa namna hiyo. Dr. David Strain kutoka Chuo Kikuu cha Afya cha Exeter anasema tatizo kuu ni kwamba hakuna ushahidi ambao unaungwa mkono kukabiliana na hali hiyo.
At the moment, there are very few,
Kwa wakati huu kuna matibabu machache ambayo yanapatikana kwa watu wenye COVID kwa muda mrefu. Kuna majaribio kadhaa makubwa ya kuangalia udhibiti wa kimatibabu na usio wa kimatibabu, kuingilia kati na pengine kupunguza dalili hizi. Lakini kwa sasa hatuna uthibitisho wowote wa matibabu.
but for now, we don't have any proven treatments.
McDermott ametumia muda wake kikazi kufanya utafiti kuhusu magonjwa ya kuambukiza kama vile Ebola, na hiyo ilimsaidia kuelewa jinsi virusi vya korona vinavyoshambulia mwili wake. Lakini watu wengi wengine wanahangaika na COVID kwa muda mrefu. Amechoshwa na ukosefu wa matibabu ya kuweza kurekebisha hali hiyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na tunapoingia katika awamu ya mwisho ya kampeni ya UEFA Champions League mwaka 2021-2022, mashabiki watakuwa wakisubiri kwa hamu kubwa nusu fainali ya kusisimua au ya kukata na shoka itakayoanza katikati ya wiki hii. Kwanza, vinara wa ligi kuu ya Uingereza Manchester City watamenyana na mabingwa wapya wa La Liga Real Madrid katika mchezo wa hatua ya kwanza ya nusu fainali.
Utakaopigwa leo kwenye uwanja wa Etihad. Sunday Shomari yuko tayari kutuarifu.
Timu ya Manchester City walifanikiwa kufika hatua hiyo kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kuongoza kundi A lililojumuisha timu za PSG, RB Leipzig na Club Brugge kwa kushinda mara 4 na kupoteza mara 2. Kikosi hicho cha Pep Guardiola kilishinda Sport Club de Portugal ya Ureno katika hatua ya 16 bora kabla ya kusukumwa hadi ukingoni na Atletico Madrid katika robo fainali waliposhinda kwa jumla ya bao 1-0. Pep Guardiola anaamini kuwa timu yake itahitaji kucheza mechi mbili kwa ustadi mkubwa ikiwa anataka kushinda Real Madrid na kutinga fainali ya ligi ya mabingwa.
Being there in the last stages with the best teams in the world, in Europe.
Tukiwa tupo kwenye hatua za mwisho na timu bora zaidi ulimwenguni na Ulaya ni kitu kizuri. Tunajaribu kuwa kama tulivyo siku zote, kushindana vyema, na inabidi tucheze michezo miwili kwa ustadi mkubwa ili kufikia fainali, na tunatumai tunaweza kufanikisha hilo. Tunaweza kucheza michezo mizuri, kuwa kama tunavyofanya siku zote, na sio lazima kusema ni kiasi gani tunaiheshimu Real Madrid, ni wazuri sana. Ni hayo tu.
Guardiola pia alitambua kwamba timu yake italazimika kukabiliana na tishio la mabao ya mshambuliaji hatari Karim Benzema ikiwa anataka kutinga fainali ya ligi ya mabingwa kwa msimu wa pili mfululizo. Wakati huo huo, Real Madrid ilishinda kundi D mbele ya timu za Inter Milan, Shakhtar Donetsk na Sheriff Tiraspol. Vijana hao wa Carlo Ancelotti kisha wakarejea kwa kustaajabisha na kuwalaza PSG ya Ufaransa katika raundi ya 16 kabla ya kucheza mechi nyingine ya kusisimua na Chelsea the Blues katika robo fainali na kutinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa jumla. Madrid ipo kwenye nusu fainali kwa mara ya 10 katika misimu 12 na mara ya kwanza tangu ilipotolewa na Chelsea katika hatua hii mwaka jana. Timu hiyo inaweka rekodi ya kutinga nusu fainali kwa mara ya 15.
Estamos muy cerca de la final, de la
Tunakaribia sana kucheza fainali nyingine ya michuano hii muhimu zaidi duniani na tuna wasiwasi kwa sababu tunakabiliwa na timu imara sana. Tumezoea hili kwa sababu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa tulikuwa na upinzani mkubwa sana katika hatua ya 16 bora, robo fainali na sasa nusu fainali, huku wote wakiwa ni miongoni mwa timu zinazopigiwa upatu kutoa ubingwa huo. Tulicheza dhidi yao, mambo yakaenda sawa, hivyo tutaendelea kupambana, hapana shaka.
Itakuwa pambano la kusisimua kati ya timu mbili zinazofundishwa na makocha wawili waliofanikiwa zaidi kwenye mchezo huo. Sunday Shomari, Sauti ya America, Washington DC.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, ambapo tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kwa hivi leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote nasema unaweza kutufuatilia matangazo yetu kupitia njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muriithi anaangazia kuhusu Muungano Day nchini Tanzania. Usisahau kutembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Vile vile kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni kama Washington Bureau, Zulia Jekundu na Maisha na Afya, ambapo utaweza kujihabarisha zaidi. Vile vile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Siku ya kesho ni siku ya Jumatano, tunakuwa na dawati la teknolojia ama biashara. Si mwingine BMJ Muriithi yuko akipekua pekua kuangalia kutuletea taarifa gani. Siku mwema, tuonane kesho.